Lakini pia inasaidia kuboresha mazingira, pollution inatoka. Na benki hii imekuwa ni mdau toka mwanzo zaidi ya miaka 2 sasa hivi. Na kuonyesha hivyo, hata jana tulikuwa na mkutano, jana ni jana juzi tulikuwa na mkutano mkubwa sana ambao ulikuwa unafanya maandalizi kwa kitaifa, kufanya maandalizi ya namna ya kuweka hoja mbele ya Mheshimiwa Rais wetu anapoenda kwenye mkutano mkuu kule, basi apeleke hoja za kitaifa. Na Maendeleo Bank ni moja ya benki iliyoalikwa kwenye mkutano uliofanyika hapo jana juzi, na kwa maana hiyo inaonyesha namna gani benki inavyoshiriki katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. CSR, kurudisha kwa jamii, ni wajibu wa benki kufanya hiyo kazi, na tumefanya mara nyingi, na mwaka jana nimesema tumeshiriki mengi zaidi ya milioni 225 tumetumia mwaka jana, ikiwemo milioni 120 ambazo zimepatikana kwenye marathon iliyofanyika mwaka jana, ambayo tumesaidia watoto wenye utindio wa ubongo hapo Mtoni, na pia watoto ambao wanazaliwa kabla muda wao, yaani watoto njiti pale KCMC Moshi. Na mwaka huu pia tunafanya marathon, tunafanya tarehe 7 mwezi wa 9. Na nipende pia kutoa nafasi hii kuwajulisha rasmi kwamba marathon ya Maendeleo Benki ya mwaka huu msimu wa pili inafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu. Ambapo lengo letu ni baki hivi, kwa sababu tumeona mahitaji ya watoto njiti ni makubwa. Nipende pia kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba hawa watoto wanatakiwa wasaidie, waangaliwe, ni makubwa sana. Hiyo ni swali moja tu. Kwa hiyo tumeona ni hekima kuendelea kuwahudumia hawa watoto kwa sababu mahitaji yao ni makubwa sana. Kwa mwaka huu pia lengo letu ni kukusanya hizo pesa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao, lakini pia watoto wenye changamoto ya utindio wa ubongo, usonji, bado wanahitaji msaada. Kwa hiyo Maendeleo Bank Marathon msimu wa pili utajikita kutoa huduma kwa jamii kwa makundi hayo mawili. Lakini pia sio hicho tu, tumepanga kwenda hospitalini, tumepanga kwenda kwenye mashule, ambapo kote ni sehemu ya huduma kwa jamii ambazo sisi kama Maendeleo Bank tunahudumu nazo katika kazi zetu za kila siku. Lakini pia mwenzangu Evelyn umesema ongezeko la wateja. Mwaka 2022 benki ilifunga na wateja 70,000 na mwaka jana tumepata wateja karibu zaidi ya 75,000. Sasa ni dalili mojawapo kubwa kwamba benki inaendelea kuimarika na kuaminiwa, ndio maana hata wateja inaongezeka kila itwapo leo. Na mwaka huu tulipenda kufikia wateja 90,000 kwa uchache. Kwa ongezeko la wateja kwa mwaka 2024 tunatazamia kutoka wateja 75,000 wa mwaka jana mpaka wateja 90,000 kwa mwaka 2025.